Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana, muda umekwenda. Muda umekwenda, lakini naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa neema zake ndio tukaweza kuwepo hapa. Tunasema alhamdulillah. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe wote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu makamu mwenyekiti na viongozi mlioko hapa pamoja na washiriki, kilichotukutanisha hapa kimeandikwa pale, mimi na Zanzibar, Zanzibar mimi, Zanzibar. Naam, hili halikuandikwa kwa bahati mbaya, wala haijakuwa kwamba tunapanga mashairi tu. Ni kwa sababu tumeamua leo. Nataka nitalithibitisha kutoka kwenu kama mko tayari, kwamba kuanzia leo sisi na nyinyi kazi yetu moja tu ni kuhakikisha Zanzibar inarejea mahala pake. Sasa nikisema mimi na Zanzibar, maana mimi na Zanzibar huwezi kulitenganisha. Na si mimi Jussa, ni sisi kila mmoja wetu. Na tukisema Zanzibar na mimi vile vile kwamba huwezi kutubagua. Tunayataka hayo kwa sababu bahati mbaya sana sasa hivi katika nchi tuliyomo kuna watu wamekwapua kwa nguvu madaraka, lakini hawana imani na Zanzibar, wala Zanzibar haina imani na wao. Na wao wanalitambua hilo. Ndugu zangu, alipokuwa akitutambulisha mapema hapa Khadija, makamu mwenyekiti wenu wa ngome ya vijana, alisema kwamba lengo letu ni kuja kuizungumza ahadi ya ACT Wazalendo kwa Wazanzibari, kile kitu ambacho tumekiita brand promise. Sasa Mheshimiwa Mansur yeye tulimuomba aje aizungumzie Zanzibar moja, na nadhani mmemsikia nyewe wenyewe. Tena ana staili ya peke yake kiasi ambacho anatuchukua wazima wazima, tunamkabidhi masikio na nyoyo zetu kumsikiliza yeye.
Mie bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakunijalia kipaji kama hicho, lakini sishangai kwa sababu mtu wa Malindi huyu, na watu wa Malindi wanakuwa wanalelewa hivyo, hodari wa kuwateka watu. Na sisi Mheshimiwa Mansur umetuteka hapa, mie umeniteka kabisa. Sasa yeye kazungumza hilo, mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba naamini kwa dhati ya nafsi yangu kwamba CCM zama zake zimefika mwisho katika Zanzibar hii, na naamini 2025 inshallah ACT Wazalendo itaongoza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Sasa katika brand promise hatukuzungumzia tu ahadi ya chama chetu ambayo na hakika makamu atakuja kuizungumza kwa vizuri kabisa, lakini pia tunazungumzia rais atakayetokana na ACT Wazalendo, tunataka akumbukwe namna gani pale atakapoachia madaraka baada ya kuitumikia Zanzibar. Mnanifahamu? Kuna ahadi ambayo bila shaka rais atakayetokana na ACT Wazalendo ndio atakayesimamia kuitekeleza. Chama kitapimwa kwa ahadi hiyo, lakini tunataka kuonesha tofauti kwa huyo atakayekuja kuwa rais kutoka ACT Wazalendo. Tunataka akumbukwe na namna gani, na hilo la namna tutakavyomkumbuka lenyewe lina akisi Zanzibar ambayo ACT Wazalendo imedhamiria kuijenga hasa kwa ajili yenu nyinyi vijana. Lakini kawaambia Mansura, na hii mara nyingi katika jambo ambalo linanisumbua ndani ya nafsi yangu, siwalaumu vijana kwa sababu ndio matokeo ya utawala wa CCM. Imewavuruga vijana na watu wote wa nchi kuwa wategemezi. Kwa hivyo hata katika siasa kila mtu anadhani kuna watu fulani watafanya kazi fulani. Tunasahau kwamba nyinyi hamko hapa kwa ajili yetu, sababu kuna dhana wengine tunajenga hiyo kwamba wametuita viongozi. Huu ni mgawanyo wa majukumu tu, wala sisi hatuko hapa kwa ajili yenu. Sote sisi na nyinyi tupo hapa kwa ajili ya Zanzibar. Tukilitambua hilo, ni rahisi kila mmoja kutambua kwamba usitegemee fulani akufanyie nini, na kama hajakufanyia iwe sababu ya wewe kurudi nyuma. Sio kama mnanielewa? Na ingelikuwa ni mfano, kabla sijalizungumza hilo ambalo limenisimamisha hapa, ningewapa mfano wangu mwenyewe. Natamani kila kijana wa zama hizi muwe kama tulivyokuwa sisi wakati tunatafutwa na tunasogezwa mbele na kina Maalim Seif. Lakini tulisogezwa mbele kwa sababu sisi wenyewe tulishajiweka mstari wa mbele, si kwa sababu ya kutaka nafasi. Na nyie mashahidi, mimi nimeanza harakati nikiwa mwanafunzi bado, nchi bado chama kimoja, na kama kujitangaza nilishatangazika kiasi fulani.
Maana Tume ya Nyalali imekuja hapa, nadhani mimi nilikuwa ndo kijana mdogo kuliko wote kuzungumza mbele ya Tume ya Nyalali, nikiwa mwanafunzi namaliza mitihani yangu ya form 6. Lakini Bimani wanakumbuka mji ulivyotikisika, hata waliokuwa hawamjui wakasema huyu nani anazungumza leo. Lakini haijakuwa ile hoja kwamba inanihalalisha mimi lazima nipewe cheo fulani. Na maisha yangu yote nyie mashahidi, vimekuja vyama vingi, tumetumikia chama. Mara ya mwanzo mie kugombea nimekuja kugombea 2010, na nyie mashahidi. Wakati nimeanza harakati 1988 nikiwa skuli El Salasi, na 89 nikiwa kwenye magari Mkunazini pale kina Bimani hao. Tayari na miaka 21 kwenye harakati. Sasa hili nalikumbusha tu, sababu tunazungumza na vijana, watu muhimu sana. Sababu mara nyingine siku hizi na siwalaumu, ndio CCM ilivyojenga fikra za nchi hii. Leo kuna vijana tulikuwa nao na nyie mashahidi, kwa sababu wengine mlikuwa nao pamoja, wakachomoka 2020 hapo, au hamwajui? Kwa sababu ya kuamini kwamba wanahitaji kupata nafasi. Wengine waonea huruma mpaka leo wanazitafuta, lakini ndio mfumo ambao tumejengewa, na kama alivyoeleza Mansur kwamba tukiendekeza Zanzibar aina hii, maisha tutabakia hivi hivi. Sasa sisi tunataka tutoke hapa. Tutatokaje? Atatueleza makamu. Mimi nataka niwasafirishe 2025 inshallah ACT Wazalendo inaongoza Zanzibar. Baada ya miaka 5 ya awali ya kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa, tumefika panapo majaliwa 2030. Rais ambaye ataiongoza serikali ya umoja wa kitaifa kutoka ACT Wazalendo ni rais tutamkumbuka wa namna gani? Na kama alivyosema, kwa kufanya hivyo pia manake inakuashiria ni Zanzibar aina gani tunataka kuijenga. Sasa la kwanza tunataka 2030 baada ya miaka 5 ya serikali ya umoja wa kitaifa inaongozwa na ACT Wazalendo, tumkumbuke rais huyu anayemaliza miaka 5 kama baba wa kuijenga Zanzibar mpya, Zanzibar ya kisasa. Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alikuwa na dira yake mpaka leo imetukaa vichwani. Mnaikumbuka dira ipi? Kuipeleka Zanzibar wapi? Naam. Sasa Singapore mpaka leo inamkumbuka Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew aliyekuwa waziri mkuu wa Singapore. Katika mfumo wa Singapore, rais sio mwenye madaraka, waziri mkuu ndio mwenye madaraka. Ni kama mfumo wa India vile. Lee Kuan Yew anakumbukwa kwamba ndiye aliyeijenga Singapore ilivyo sasa. Tunataka rais atayetokana na ACT Wazalendo ikifika 2030 tumkumbuke ndiye Lee Kuan Yew wa Zanzibar, aliyetutoa katika ufukara na uvundo wa CCM akatupeleka katika Zanzibar inayong'ara ya ACT Wazalendo. Kwa lugha nyepesi, maana Kiingereza kinakuwa kitamu, kina maneno yake. Tunataka kuwa rais anayetokana na ACT Wazalendo aje tumkumbuke kama ni founding father of modern Zanzibar.
Lakini maana yake nini hiyo? Maana yake tunaondokana na kuwa na watawala ambaye anaingia madarakani anakuja kutuambia kwamba alipoingia alikuwa hajui kazi, kwanza alikuwa anatafuta muda wa kujifundisha. Sisi hatuna muda huo na rais wa ACT Wazalendo. Lakini la pili, tunataka rais wetu akimaliza tumkumbuke kama alikuwa mtumishi wa umma, sio mtawala wa umma. Ajione kwamba yeye aliwekwa kutumikia watu, na sisi tumkumbuke hivyo, tumeridhika nyoyo zetu kwamba huyu alitutumikia, hakutumikia nafsi yake, rafiki zake na jamaa zake. Na inawezekana hivyo. Tunataka tumkumbuke rais wetu anapoondoka ikifika 2030 kwamba ni rais aliyewajibika kwa yale ambayo tulimpa dhamana ya kututumikia. An accountable president, tumkumbuke hivyo. Tumkumbuke rais ambaye anaondoka 2030 kutoka ACT Wazalendo kwamba ni kiongozi wa kuaminika na muaminifu, trustworthy, sio ambaye anachukua nafasi ya kuongoza nchi akageuza nchi mamlaka yake ya kujitajirisha yeye na kufanyia biashara zake. Mnanielewa? Mnanielewa? Tunataka rais wa ACT Wazalendo aonekane kwamba ni trustworthy, na kwa hivyo yoyote atakayekuja baada hapo watu wamwamini kwamba ACT Wazalendo inatupa viongozi wanaoaminika, wanaojiaminisha, wanaotumikia watu, hawajitumikii nafsi zao na jamaa zao na rafiki zao. Lakini kawaeleza hapa Mansur kwamba nchi yetu imevurugwa vibaya sana, haina misingi tena, taasisi zote tumezivuruga. Tunataka mageuzi makubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tunataka ikifika 2030 huyu rais ambaye tulimkabidhi kijiti 2025 tumkumbuke kwamba alikuwa ni rais aliyeijengea Zanzibar taasisi za mageuzi, reformist president, kaibadilisha nchi. Lakini tunataka pia anaheshimika. Tumkumbuke rais ambaye anaondoka kwamba alikuwa ni an honorable man, an honorable president. Anajiheshimu na anaheshimika. Lakini si hayo tu, tunataka tumkumbuke vile vile rais wetu akiondoka 2030, na ila kuondoka msina wasiwasi, nitalieleza baadaye kidogo. Tunataka tumkumbuke kwamba rais aliyepata mafanikio makubwa, the most successful president katika history ya Zanzibar. Na tukisema success maana yake nini? Mafanikio maana yake nini? Yale ambayo mmeyazungumza, na kubwa mmelizungumza hapa ni ajira. Lakini kwa nini vijana wanazungumzia ajira? Kwa sababu bila ajira huna kipato, na kama huna kipato huwezi kusonga mbele. Tunataka rais wetu aondoke, kila kijana anaona fahari kwamba rais katuzalishia ajira, tena ajira za maana, sio ajira za 300,000 mwisho wa mwezi. Mnanielewa? Tuwe tunaishi kama wanavyoishi watu duniani.
Tunaishi Zanzibar ambayo ni Singapore ya Afrika. Lakini tunataka rais wetu akiondoka tumkumbuke kama rais ambaye kajenga Zanzibar taifa imara lilounganisha watu wake walioridhiana, wanaopendana na wanaounganishwa na si jengine lolote isipokuwa Uzanzibari wao. Wanaishi kwa amani, wanaishi katika nchi ambayo imejaa matumaini kwamba kesho yao itakuwa ni bora kuliko leo na jana yao. Kwa hivyo kila wakati mpige hatua, mnasonga mbele. Yeye atatuachia Zanzibar hiyo, atakuja kuzungumza, lakini nataka atuhakikishie kwamba anatuachia matumaini kwamba anayekuja anatusogeza mbele zaidi. Lakini huwezi kujenga nchi bila kumobilize watu. Watu ndio wanaojenga nchi. Viongozi kazi yao ni kuinspire, kusisimua, kuchechemua nguvu. Na huwezi kuwa inspire, kuibua hisia za watu kama hujawafanya watu wakajionea fahari na ujananchi wao na uraia wao. Tunataka rais ambaye anapoondoka 2030 kaiwacha Zanzibar as a proud nation, watu wanajifaharisha na dola yao ya Zanzibar.
Kwa uchumi imara, heshima na maendeleo, vijana wenye ajira na wenye mwelekeo. Kwa uchumi imara, heshima na maendeleo, vijana.
Ukiondoka hapo, tunataka rais atayetokana na ACT Wazalendo anapoondoka madarakani 2030, 2030, tumkumbuke kwamba ni rais ambaye wakati wake ameheshimu katiba na utawala wa sheria katika nchi. Sio rais anayeamini kupindisha pindisha mambo ili kupitisha mambo yake na miradi yake. Tunataka rais kama anavyokula kiapo kwamba atailinda katiba, basi akiondoka tuseme huyu alikuwa mfano, huyu ni katiba inayotembea yeye mwenyewe, ameheshimu katiba na ameifanya katiba iheshimike kwa watu. Lakini hiyo katiba, tunataka katiba mpya ya Zanzibar pia itarejesha mamlaka kwa wananchi wa Zanzibar wenyewe. Kwa hiyo tunataka tumkumbuke pia kwamba katupatia hilo. Tunataka rais wetu akiondoka tumkumbuke kama rais ambaye kaijenga na anaiwacha Zanzibar kama taifa la kidemokrasia ambalo linajali utu wa watu wake, na kwamba watu wenyewe ndio ambao wanachagua na kuwaweka madarakani viongozi wanaowataka. Lakini mmesema kwamba katika vijana mmoja alizungumza, tunataka ndani ya miaka mitano yake 2025 mpaka 2030 akiondoka tumkumbuke kwamba kaiwacha Zanzibar tayari mwanachama wa FIFA inacheza katika michezo ya kimataifa duniani. Hilo liwe moja katika kumbukumbu zetu, hasa vijana. Kwa sababu gani? Kwenda kucheza katika michezo ya kimataifa maana yake kairejesha Zanzibar kwenye mamlaka kamili. Na la mwisho, Zanzibar huko inakotoka ilikuwa ikitikisa duniani. Jua hivi udogo wake, mnaviona visiwa vile pale viduchu, Lakini visiwa hivi viliwahi kuundiwa msemo na watawala wa Kiingereza kwamba when one pipes in Zanzibar they dance on the lakes. Zumari ikipulizwa Zanzibar wanacheza hadi maziwa makuu. Maziwa makuu kwa Afrika Mashariki mnayajua, eh? Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika huko. Zumari ikipulizwa Zanzibar walikuwa wanademka mpaka walioko kule kwa nguvu ya zumari ya Zanzibar. Wazungu wakasema when one pipes in Zanzibar they dance on the lakes. Lakini Zanzibar hii wakati wanashindana Mjerumani na Mngereza, kila mmoja akitaka idhibiti, mpaka ikabidi kubadilishana. Mngereza aache kisiwa cha Heligoland wakati wanapigania makoloni huko ambacho kiko bara la Ulaya huko, waachie Ujerumani, ili wao Waingereza waachiwe Zanzibar iwe chini yao. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza ambaye baadaye alikuja kuwa waziri mkuu wa Uingereza akiitwa Lord Salisbury, katika House of Lords akasema la Uingereza kwamba hakuna pahala popote katika bahari ya Hindi ambapo pana thamani zaidi kwa taifa kama Uingereza zaidi ya Zanzibar. Sasa nimeyataja haya kwa sababu tunataka rais wetu anapoondoka 2030 asituachie Zanzibar hii tu iliyofukarishwa ikanakamishwa na CCM. Tunataka tumkumbuke kwamba kaiwacha Zanzibar imerudi inavuma katika diplomasia na katika mahusiano ya kimataifa, na Zanzibar inaheshimika dunia nzima kama tunavyoheshimu Singapore leo katika dunia hii. Sasa ndugu zangu, kwa nini tumeyasema haya na kwa nini yamo ndani ya brand promise? Hatutaki tena ndani ya nchi hii kugeuzwa kichwa cha mwenda wazimu, kwamba watu wanakuja kujaribia hapa, na bahati wametangaza wenyewe katika majukwaa. Tena nadhani ilikuwa ukumbi huu, pengine jukwaa hapa hapa, kwamba alikuwa anajifunza. Sisi hatutaki mtu ajifunze. Kwa hivyo tunataka tukimpa dhamana, tuna imani naye kwamba huyu keshahitimu, anaweza kuipeleka Zanzibar pale alipokusudia kutupeleka Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa tukiyasema haya, hatusemi kama ni hadithi za Alinacha. Tuna uthibitisho kwamba uwezo huo umo ndani ya ACT Wazalendo. Nyinyi wenyewe mashahidi, ndani ya chama hichi kuna watu ambao madaraka kwao si hoja, hoja ni msingi wanachokisimamia na kukiamini. Na ndio maana leo mkitizama mwenyekiti wetu Babu Juma Duni Haji, miaka yote kapambana na yupo anazeeka, lakini anasimamia ambalo analiamini, hajawahi kurudi nyuma. Ndani ya chama hichi kuna watu kama Mheshimiwa Othman Masoud Othman, alikuwa na nafasi kubwa sana, mnakumbuka nyinyi, alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na kule kwenye bunge la katiba angaliamua kwamba ende na mkumbo, angeendelea kwa mwanasheria mkuu, pengine angeongezwa nafasi, lakini aliamua kufuata nyayo za mzee wake Maalim Seif, na nyinyi mkamshuhudia Alipoambiwa apige kura, akaambiwa apige kura ya siri, akasema napiga ya wazi, Wazanzibari wote wanitambue.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Asanteni sana. Kwa hivyo akasema napiga ya wazi, na akataja ibara moja baada ya nyingine ambazo kazipigia kura ya hapana kwa sababu zinapokonya mamlaka ya Zanzibar. Ndugu zangu, tukio lile halikuwa tukio la kawaida wala halikuwa rahisi. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwepo katika bunge la katiba, lakini sisi tulikuwa wengi tulipokuwa kwenye Ukawa. Ilipofika mwezi wa Aprili tulichoka nayo, hasa baada ya Lukuvi kwenda kanisani, akatangaza wazi wazi chuki zao dhidi ya Zanzibar. Mnaikumbuka video ile nyinyi? Tukaambia hapa hapana katiba, tukaondoka. Sasa mnapoondoka mko 100 na ile nguvu peke yake inafanya kila mmoja anapata ujasiri. Lakini wewe umekaa mle peke yako, wamebakia wote. Bora nyamazo. Mshanifahamu? Umezungukwa na wasakatonge, wako tayari kukuparamia, kukuparura, wako tayari hata kukutoa roho. Si mnakumbuka wengine walicheza viuno, wanashangilia kuiua Zanzibar. Mzanzibari huyo, yeye nadhani anatukomoa sisi. Ule chuki zilizojazwa, yeye anamuona Jussa pale kwamba hawa nimewakomoa leo, tumeipitisha. Hajui kwamba anaiua Zanzibar. Lakini chuma cha pua mbele ya umma wote ule peke yake akasema, mimi siwezi kuisaliti Zanzibar. Ndo ile nilipoanzia, mimi na Zanzibar na mimi na Zanzibar na mimi na Zanzibar na. Sasa nikuulizeni nipate kuteremka hapa juu ya jukwaa. Huyu aliyopo sasa, mngeweza kumtegemea akafanya alivyofanya Mheshimiwa Othman Masoud? Na leo nyinyi mashahidi, miaka miwili na nusu sasa, lini mmewahi kumsikia kafungua mdomo anatetea haki za Zanzibar kwenye muungano? Na wauliza tena, maana mimi nawezekana labda Jussa huyu, nakuulizeni nyinyi, lini mmewahi kusimama lini mmewahi kumsikia kasimama? Lini mmewahi nyinyi kumsikia kasimama kutetea haki za Zanzibar? Anaionea haya Zanzibar, anauonea haya Uzanzibari. Sasa sisi tunataka 2030 tuwe na rais anayeonea fahari Zanzibar, aliyokuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya Zanzibar yake. Kwa hivyo tunaposema ndugu zangu kwamba tunataka tufike huko, tunasema kwa sababu tunao watu tumewatajia. Lakini kawaambia Mheshimiwa Mansur hapa mfano mwingine, yeye mwenyewe kuonesha kwamba huku kulikooteshwa mbegu na Maalim Seif ndipo kwenye kusimama na Zanzibar. Yeye mwenyewe mnamkumbuka huyo. Mimi tuko baraza la wawakilishi, namwambia aste aste, ananicheka tu. Akasimamia alichokiamini na mpaka leo anakisimamia anachokiamini. Lakini niliwaambia pale mwanzo, leo bahati mbaya sana muda umekwenda, lakini tusizungumzie kwa sababu katika mifano yangu nimetaja mambo mengi, si tu la kwenye mamlaka kamili na kusimamia Zanzibar. Tuna ushahidi wa viongozi walipopewa dhamana katika nafasi zao wameacha alama mpaka leo. Na narudi tena kwenye mfano, sisi msingi wetu alikuwa Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na pengine nakosea nikisema alikuwa, mpaka kesho yeye ndio msingi wetu. Wengi katika nchi hii walimpa imani kwa sababu kipindi kifupi tu Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi, jamani, miaka 4 tu, kuanzia Februari 1984 mpaka Januari 1988. Ni kama walimhesabia kwamba tangu Januari isiingie Februari ukaanza mwaka mwingine, miaka 4. Lakini tuliokuwepo wakati ule tunakumbuka, na wengine mtakuwa mmehadithiwa, hii Zanzibar ilibadilika ndani ya miaka 4 kwa sababu ya dira ya Maalim Seif. Njaa iliondoka hapa, watu wakawa ajira zimezagaa kwa sababu ya kufungua milango ya biashara na uchumi. Watu tuliokuwa tukikaa foleni kwenda kugombania vitambaa, sote tunavaa sare siku ya sikukuu nchi nzima kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Ikawa mtu ana uhuru, maduka yamefurika, kazi zimejaa. Nchi hii ikawa watu kutoka Rwanda, Burundi, Komoro wanakuja akinunua mizigo Zanzibar. Kwa hivyo alisimamia dira akathibitisha akiwa waziri kiongozi. Na uthibitisho wa hilo, Yes alikuwa waziri kiongozi, juu yake si palikuwa na rais? Mbona watu hawamkumbuki aliokuwa rais wake, wanamkumbuka yeye aliokuwa waziri kiongozi? Kwa sababu watu wanajua yeye ndio aliyefanya kazi. Na kuthibitisha hilo, ilipokuja wakati wa kushtakiwa, hakushtakiwa rais wake katika chama, akashtakiwa yeye kwa sababu alionekana yeye ndio sababu ya mabadiliko yale ambayo CCM haikuwa ikiyataka. Sasa sema yeye ndio msingi, lakini mifano inaendelea. Tulipoanzisha ofisi ya mwendesha mashtaka nchini ili kutenganisha polisi wasiwe na jukumu kwamba wao ndio wakamate, wao wachunguze, halafu wao ndio wasimamie mashtaka. Tuitoe kazi hii kutoka polisi, ifanywe na raia kupitia ofisi inayosimamiwa na sheria, sio mabavu. Chini ya mwafaka wa pili wakati wa Rais Amani Abeid Amani Karume, katika hili kafanya kazi kubwa sana. Katika jambo ambalo tutamkumbuka sana Rais Amani Karume, mabadiliko ya 8 ya katiba ya Zanzibar yaliyoleta mambo haya yalikuwa chini yake. Mabadiliko ya 9 chini yake. Mabadiliko ya 10 yaliyoingiza vifungu ndani ya katiba ya Zanzibar kusema Zanzibar ni nchi ni wakati wa Rais Amani Karume. Sasa huko nimepita, lakini narudi. Ilipoanzishwa ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya DPP, Rais Karume akaona mtu pekee mwenye uwezo Wa kwenda kuianzisha ofisi hii na tukafika tunapopataka ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na mnashuhudia wamevuruga vya kutosha, lakini mpaka leo tu wa uchache uliobakia ni kwa sababu ya misingi aliyoijenga Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa hiyo unachosema tuna rekodi ndani ya ACT ya viongozi wengi tu waliopewa nafasi wakathibitisha uwezo wa kufanya mabadiliko. Palikuwa na watu wachukuliwe hapa wakati Othman Masoud ni DPP, hakuchukuliwa Mzanzibari hapa akapelekwa Tanganyika. Kinyume chake ambao walikuwa wamechukuliwa wakatolewa amri wakarejeshwa hapa kipindi kile. Lakini mpaka leo mnawaona wanasheria wengi hawa serikalini walijengwa msingi kupitia ofisi ya DPP chini ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na hatumalizi. Niliwaambia hapa, alipoamua kusimamia msomo ule angeweza kufukuzwa na akafukuzwa katika nafasi yake. Lakini tulipomtaka sisi kuja kuwa makamu wa kwanza wa rais baada ya CCM kumuondoa kazini, dunia ilimtambua. Dunia ilimtambua, na katika taasisi inayoitwa WIPO, World Intellectual Property Organization, shirika la Umoja wa Mataifa linasimamia haki hizi za watu katika masuala ya haki miliki. Inaongozwa na watu 7 tu duniani. Kila bara linatakiwa litoe mtu mmoja, na ule wa 7 ziada ni kutoka katika nchi iliyokuwa imeasisi. Katika Afrika nzima nafasi ilipotangazwa waligombania katika nchi zote, lakini walipokaa wale wanaofanya utafiti kujiridhisha inafaa, wakasema anayetufaa kuwakilisha Afrika ni Othman Masoud Othman kutoka Zanzibar. Hiyo ndio heshima aliyotupa. Lakini haikutosha. Kule kenda alivyokuwa akilipwa anajua mwenyewe, na baadhi tunajua machache aliyotuambia. Lakini kwa kifupi tu niwaambie moja, alichokuwa akilipwa ni mara 6 zaidi anachopata sasa kama makamu wa kwanza wa rais. Mnanielewa? Mara 6 zaidi. Lakini tulipokaa pamoja sote katika chama tukasema tunahitaji mtu wa kuvaa viatu vya Maalim Seif. Tungeweza kusema awe Mansuri, tungeweza kusema awe Jussa, tungeweza kusema awe Babduni, tungeweza kusema awe Nasor Mazrui, tungeweza kusema na wengi wengine. Lakini tulijitia katika mizani, tukatazama na Zanzibar tukatuifikishe alikokuwa anakutaka Maalim Seif, tukasema yuko lakini si miongoni mwetu, tukamchukua aliko tumlete Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Sasa nasema hili kwa sababu gani? Tulipomfuata mtu aliyekuwa na maslahi yale alikuwa nawaambieni, angeweza kukataa kama anajali maslahi yake, lakini yeye kwa sababu ni tofauti na hawa wanaodhani uongozi ni pala pa kufanyia biashara, wakadhani nchi ni mlango wao wa duka. Yeye aliwatazama umma wa Zanzibar akasema, kama mnanitaka hili kwa imani yenu, kwamba mnaniona mimi naweza kuongoza katika hili, mimi naacha maslahi hayo na kuja kuungana na Wazanzibari. Kwa hivyo katika brand promise, ukiondoa lile sema rais tunayemtaka atuachie Zanzibar namna gani, kuna hoja inaitwa reasons to believe. Kwa nini tuaminike? Tunaaminika kwa sababu ya rekodi hizo tu ambazo ziko ndani ya ACT Wazalendo. Kwa hivyo tunataka na nyinyi vijana, nilipoanza niliwaambia, ukiona kwamba wewe unataka ufanyiwe jambo, wewe hujajitambua bado kwamba ili utekeleze wajibu wako ufanyiwe jambo. Hapana. Nyayo alituwekea Maalim Seif, mifano tunaiona ya wengine wanaoendeleza. Tunatakiwa sote tushikamane kitu kimoja kuhakikisha kuanzia sasa kuelekea 2025 kazi ni moja tu, tunaifuta CCM Zanzibar, Tunaweka serikali inayojitambua itakayotumikia watu na kuipeleka Zanzibar alikokutaka mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mko tayari kwa hilo vijana? Mko tayari? Mko tayari vijana? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Asante sana Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, njoo chukua jukwaa lako.